Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
2, 1. Tume ya Nguvu, Mheshimiwa Rais, naomba.
Napenda mfahamu kwamba taifa letu linatumia teknolojia ya nyuklia katika nyanja mbalimbali. Hivyo usimamizi na udhibiti wa matumizi salama ya vyanzo vya mionzi hapa nchini ni jambo la muhimu sana. Naomba wadau wote na wafanyakazi wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania waendelee kujituma kwa juhudi na maarifa ili kuleta mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya taifa letu. Nawasihi mfanye kazi kwa bidii kwa kadri ya uwezo mlionao ili mfanikishe mipango yote iliyopo pamoja na kubuni miradi zaidi kwa faida ya nchi yetu. Sayansi na teknolojia ya nyuklia ina manufaa makubwa na hivyo ikitumika vizuri itasaidia sana kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta mbalimbali za uchumi zikiwemo za kilimo, mifugo, nishati pamoja na sekta ya afya. Nimeelezwa kwamba moja ya mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na kutumika kwa teknolojia ya nyuklia kwa hapa Zanzibar ni kutokomeza wadudu aina ya mbung'o ambao walikuwa wakiathiri sana afya na uzalishaji wa mifugo yetu hususan ng'ombe. Vile vile nimeelezwa kuwa tume iliwezesha upatikanaji wa mbegu bora ya mpunga aina ya Super BC, mbegu yenye sifa ya kustahimili ukame na maradhi. Matokeo yake kwa sasa mkulima anaweza kupata tani 7 badala ya tani 4 za awali kwa hekta moja. Aidha, muda wa kuvuna toka kupanda umepungua hadi siku 120 kutoka siku 150 za awali. Kwa hakika haya ni mafanikio makubwa ya kujivunia na kupongezeni sana. Sambamba na mradi huu wa ujenzi wa ofisi na maabara hapa Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano itaendelea na ujenzi wa maabara na ofisi katika kanda mbalimbali pamoja na upanuaji wa wigo wa matumizi ya teknolojia ya nyuklia hapa Tanzania ili kuwasogezea wananchi huduma hiyo na kurahisisha shughuli za kiuchumi. Vile vile nafahamu kwamba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania inakamilisha utaratibu wa kufadhili vijana wa Kitanzania kwenda kusoma masuala ya sayansi na teknolojia ya nyuklia katika vyuo bora duniani. Ni dhahiri kuwa juhudi hizi zitasaidia sana kuimarisha uwezo na utaalamu katika nchi yetu wa kudhibiti na kuongeza wigo wa matumizi ya teknolojia hii ya nyuklia.
Kuanzishwa kwa tume hii ni kusimamia, kudhibiti na kuhamasisha matumizi salama ya mionzi na teknolojia ya nyuklia nchini. Sambamba na uwekezaji katika miundombinu hii, wizara imenuia kuwekeza zaidi katika kuongeza wataalamu wa sayansi na teknolojia ya nyuklia nchini. Mathalan, wizara kupitia TAEC ambayo ndio Tume ya Nguvu za Atomic imekamilisha mitaala ya shahada 3 za uzamili katika teknolojia ya nyuklia zitakazotolewa kupitia taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya sayansi na teknolojia pale Arusha.
Sisi Wizara ya Afya ni wadau wakubwa katika sekta hii. Tuna miradi mikubwa tunajenga hivi sasa ya afya ambayo inatumia mionzi mingi tu, na bado kazi inaendelea, ujenzi unaendelea chini ya usimamizi wako madhubuti. Kwa hivyo wizara yetu ni lazima ifanye kazi karibu sana na kitengo hichi cha atomic cha Tanzania.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.